Assalamu alaikum, welcome na karibuni Shuna's Kitchen. Na leo tutatengeneza ama tutapika yummy potato fingers. Tutahitaji viazi viwili vilivyochemshwa na kumenywa. Pia tutahitaji chumvi kiasi, unga wa semolina nusu kikombe, pilipili si lazima, coriander kiasi na maji kikombe kimoja kasrobo. Ponda viazi vyako mpaka viwe vilaini. Kwenye pan au sufuria, tia maji yako na unga wa semolina, moto uwe wa kiasi sana, usiwe mkubwa. Koroga na uache kwa uive, usiwachie mkono, uache uive kidogo kwa muda wa dakika 1 au 2, utakauka maji haraka. Zima moto na utumie mwiko au kijiko kuhakikisha hamuna madonge kama hivi. Unaonesha ni mlaini na upo tayari. Changanya na viazi ulivyoviponda na uhakikishe vimechanganyika vizuri. Changanya vikiwa bado vya moto kwa sababu ndo vinachanganyika vizuri zaidi. Na umalizie kuweka vitu vilobaki, coriander, pilipili za kijani pamoja na chumvi. Unaweza kukaa usiweke pilipili za kijani, I mean pilipili zinazowasha kama utakula na watoto, kama wanakula pilipili sawa, kama hupendi pilipili unaweza kukaa usiweke. Kama utaona coriander ni nyingi unaweza kukaa ukapunguza, lakini mimi napenda hivyo kwa sababu unapokaanga inatoka harufu nzuri. Pakaza mafuta kwenye mkono wako na uchote kiasi, uviringe, ufanye shepu nyembamba na refu kiasi. Usifanye refu sana, zinaweza kukatika. Fanya kama hivi, unafanya shape kama hii, unaweza kufanya nyembamba zaidi, si lazima iwe hivi. Au unaweza kuweka chini ukatumia mkono wako ukafanya kama hivi, ukatoa shape ambayo size unayopenda. Ziweke kwenye chombo zishikane. Unaweza kuweka kwenye friji kwa muda wa dakika 10 mpaka 15 au freezer kwa muda wa dakika 5 kama utaziona ziko laini sana ili zishikane. Teleka mafuta yakipata vizuri zichome. Unaweza kuweka 2, unaweza kuweka 3 au 4, au kama utaona zinashikana unaweza kuweka moja moja. Sometimes zinashikana ukizikaanga. Kwa hiyo utaangalia vile ambavyo zinapikika vizuri, na zikipiga rangi ya brown na kuiva mote, zitoe ziweke kwenye tishu au kitambaa kisafi. Na unaweza kula na sauce yoyote, ketchup au chutney. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii, please usisahau kuweka like, comment na kushare na marafiki zako. Kusubscribe for more videos. Pia ukiangalia kwenye screen yako kuna video nyingine kama utahitaji kuangalia. Thank you.